Mara tatu kwenye mbio za mita 100, yaani 100, Mark Otieno yuko mbioni kurejea ama kurejesha ubabe wake wa mbio za masafa mafupi. Otieno alipigwa marufuku miaka 2 na shirikisho la riadha duniani. Anasema hajakata tamaa na kuendelea na kazi anayoienzi. Mwanamichezo wetu Tony Kwalanda alihudhuria mazoezi yake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mark Otieno anapasha misuli moto. Bingwa huyu mzoefu wa riadha anaendelea kujikaza kisabuni, akilenga kurejelea umahiri wake katika mbio za mita 100 na mita 200 baada ya kukaa gizani kwa miaka 2. Uwanja huu wa michezo wa Ulinzi jijini Nairobi umechangia pakubwa kwa harakati zake za kunoa makali ya kutimka tena kwenye ulingo wa riadha.
It's a really huge blessing that the military has this facility. And to be honest, if let me just say, and just to think of with this scenario, if this facility wasn't there, we don't have any training grounds. If you see like Kasarani, the track is really hard.
Bingwa huyu wa zamani wa kitaifa kwenye mbio za mita 100 hupata fursa ya kushiriki mazoezi na wanariadha wengine tajika katika uwanja huu.
I've mixed myself with a group called Team Venom, which is coached by Dennis Mwanzo and Coach Muli. So my coach is based in South Africa. So this season I just decided, let me just enter a group and just train with the guys. I've been training alone for the past, let me just say, 6 years.
Mwanariadha huyu mwenye umri wa miaka 32 ana azma ya kushiriki katika mashindano ya Jumuiya ya Madola jijini Glasgow mwaka huu wa 2026.
As per the World Anti-Doping Agency as well as the Athletics Integrity Unit, once you've served your ban, you are welcome to come back to the sport. You stay away from the sport for the duration of your suspension, and then you are allowed to transition back because there's no double punishment. You're not banned for life.
Mwaka 2025 alijitosa ulingoni kwenye mashindano ya Kip Keino Classic, Botswana Grand Prix na Asa Grand Prix nchini Afrika Kusini.
I reshuffled everything. I said, let me enjoy the process. Let me enjoy the process of number one, traveling, meeting new friends outside, seeing new countries, enjoying good food, and just experiencing this sport once again. And after shifting that, and then also switching the mind, thinking that the next generation is coming. If you do this and stop it, remember there's your son, my son is watching.
Maybe the federation should support athletes who are coming back from doping bans. But remember, the federation in itself, Athletics Kenya, is navigating this difficult situation as well, where they really need to demonstrate to the Athletics Integrity Unit that they are really into the fight against doping, and they are.
Mwaka 2024 Otieno alishiriki kwenye majaribio ya kitaifa ya michezo Olimpiki pamoja na Kip Keino Classic. Wanariadha wengi ambao hushiriki mbio fupi kama mbio za mita 100 huacha kukimbia wakifika umri wa miaka 30, na baada ya hapo wao hujishughulisha na kazi kama vile ukufunzi.
We also encourage them to come out clearly to be ambassadors. If they make a mistake, they are free to come back as ambassadors to start educating the others the consequences of using substances which are not allowed, so that they are a part and parcel of the system that is going on.
And the question then becomes, because you've served your and you have served your sentence, when you come back, maybe the question is, how can you be supported? Who can support you? Because psychologically, who is supporting you?
Kupigwa marufuku ya miaka 2 ilimfanya kukumbana na changamoto si haba. Anasema sasa anafahamu kuwa kuteseka ni kwa muda.
My wife and I, recently we started a foundation called Rising Stars. We've been supporting 8 athletes monthly. Out here athletes are really struggling. Let me just say the truth. Sprints or any other sport is really a very expensive sport. God opened a good door that it enabled us to support athletes who are coming from a very hard background. We help them just to get money. We pay them monthly so that at least it can sustain them every month. And the good thing is we just started recently, end of last year, and a few of them made it to the Lefika Games in Botswana, and they really did well.
Alitumia muda huu kuanzisha miradi tofauti kando na kurejea shuleni kuhitimu masomo ya ukufunzi.
It takes a special kind of an athlete to be able to come back and integrate. It takes a special kind of a coach to be able to take up an athlete who's served a doping ban, and especially in the Kenyan context.
AK cannot work alone. We are working with the government. There's a body in the Ministry of Interior and also the I mean, the Office of the President and Vice President that works with us along the way, so that when we have others that we need to talk to, then they are also there.
Baadhi ya wanariadha ambao hukumbana na masaibu kama haya hukosa moyo wa kurejea tena katika fani ya michezo. Simulizi ya Otieno ni hakikisho tosha kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.